Katika watu waliojichanganya kwenye maisha yao, huyo namba moja, kwa sababu amezoea kuleta migogoro ndani ya Yanga, lakini katika hiyo miaka ambayo yeye alileta migogoro, naamini alikutana na watu ambao kidogo hawawezi kumtikisa.
Kasimamisha mji.
Ila katika miaka hii ya hivi karibuni sasa hivi, katika jamii hii ambayo sisi tunaishi sasa hivi, furaha ambayo imeletwa hapa Jangwani, hatuwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Yaani mtu wa hovyo hawezi kutuletea hoja za hovyo kwenye klabu ambayo sasa hivi furaha imetawala. Sisi tumekubaliana na mabadiliko ya klabu yetu, tumefanya maamuzi wanachama wenyewe kwenye mkutano mkuu, hatukufanya uchochoroni, tumefanya kwenye mkutano mkuu na wanayanga wamekubali kufanya mabadiliko. Siku zote tunakubaliana, wengi wape. Wengi wakikubali mabadiliko wanapaswa kukubaliwa. Kama wengi wangekuwa wamekataa mabadiliko, basi wangekuwa wamekubaliwa. Kwa hiyo tuliulizwa kwenye mkutano mkuu ambao hata yeye
Magoma
alikuwepo mwaka 2017 wakati mwenyekiti wetu Mshindo Msola Mbete akiwa mwenyekiti, Magoma alikuwepo kwenye mkutano mkuu, Na watu walipoulizwa kwenye mabadiliko ya klabu yetu walikubali kufanya mabadiliko kupitia katiba ile ambayo ilikuwepo, ifanyiwe mabadiliko ile katiba mwaka 2017. Mabadiliko ile katiba imekuja kufanyiwa 2021 baada ya mchakato mrefu uliofanyika. Na wanayanga tukaenda kwenye mkutano mkuu wa mwaka, tukakubaliana kwamba katiba ile ambayo tumeibadilisha mwaka 2021 ianze kufanya kazi, ndio ambayo imebadilisha kutoka kwenye cheo cha mwenyekiti mpaka kwenda kuwa rais. Yaani Magoma huyo si Magoma anatoka uchochoroni kwamba mkutano mkuu huo yeye akupewa maiki kwenye watu na ule mkutano shekhe, tulikuwa watu 10,000 ndani ya ukumbi mmoja.
mlimnyima Mike Magoma.
Watu 10,000 kila mtu apewe maiki, angeongea nani?
Na anasema yeye alikuwa wa kwanza kunyosha mkono.
Shekhe, unavyonyosha mkono unaweza ukaa mbele darasani, lakini akachaguliwa nyuma aje aulize swali. Hilo ni swala la mwalimu ambaye yuko mbele. Yeye alikuwa ni raia kama raia wengine, wajumbe kama wajumbe wengine. Mbele yuko Mshindo Msola Mbete, kachagua nani aongee, alichaguliwa watu wa kuongea, walizungumza. Tumeenda kwenye AGM juzi, mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans. Watu wametoka matawi mbalimbali, mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali, kwa sababu Yanga imejitanua sasa hivi, wako wanachama wanatoka kwenye nchi mbalimbali. Kwenye ule mkutano mkuu ilipofika swala la kuuliza maswali, waliopata nafasi waliuliza, hatukuuliza ukumbi mzima, na watu wote wameondoka wameridhia, na wale ambao waliuliza maswali, kwa sababu waliuliza maswali yanahusiana na Yanga, na Yanga ambao ndo walijibiwa ndo majibu ndo yale yale. Haiwezekani wewe ujifeve wewe usiangalie jamii yote. Kwa nini? Kama kweli Magoma anaipenda Yanga, ameshindwa hata kuthamini kidogo ambacho wana Yanga wenzio wanafurahi. Yaani wananchi wote wanaofurahi dunia nzima, ameshindwa kuthamini hata hicho kidogo.
Magoma anasema anathamini lakini anatafuta haki, uhalisia.
Shekhe, haki ya Yanga ukiitaka haipatikani kwenye mahakama hizi za kawaida. Tafuta haki kwenye mahakama ya mpira. Mahakama za mpira zipo. Sisi ni wanachama wa TFF. TFF ni mwanachama wa CAF na CAF ni mwanachama wa FIFA. Sisi tunaelewana. Mahakama zetu za mpira zipo. Ukidaiwa hapa wachezaji wanatudai, hamna mtu ambaye anatoka Bernard Morrison anaidai Yanga akaenda Kisutu.
Kisutu
Hakuna sijui umemsikia nani ametoka ameenda Kisutu. Watu wanatoka wanaitafuta kasi ilipo, wanaenda kwenye mahakama za kifutuboli, tunamalizana kwenye eneo la mpira. Sasa yeye kama ameshindwa kumalizana na wanayanga wenzie kawaida kwenye mkutano mkuu, kwa sababu kwanza sio mwanachama halali. Nikwambie, mimi nakumbuka mwaka 2017 baada ule mkutano yeye kunyimwa maiki ya kuzungumza, kuanzia pale hajalipa ada ya wanachama hata moja. Kwenye wanachama ambao tuko sasa hivi karibuni watu 80,000, yeye hayumo. Ni mwanachama tawi gani? Leo amehojiwa kwenye media asubuhi kwenye radio, anaulizwa anasema yeye sio mwanachama, hana tawi wala sio mwanachama wa Yanga.
amebaki kuwa mwanaharakati.
Sasa kama sio mwanachama, sisi tunaozungumza tunataka tuzungumze lugha moja, wanachama ambao ndio wamiliki wa klabu hii, wanachama ambao wataenda kuibeba 51% katika mfumo wa mabadiliko. Tunahangaika nchi nzima. Juzi tu tulikuwa na nyewe waandishi, si tulikuwa Utete huko, mliona huko Mlimba watu wanaitika, watu wanahitaji kuwa wanachama wazifeve zile 51% ili tukija kwenye uwekezaji zile 49% ambazo Wawekezaji watakuja watatu, sio mmoja.
Tete, watu wanaitika.
Elewa neno watatu na kuendelea. Wawekezaji watatu ambao watakuwa wanachukua asilimia 12.25. Wawekezaji hao matajiri wataangalia thamani ya klabu yetu kulingana na sisi tulichokiwekeza. Sasa hizi tuko 80,000 tunaelekea 90. Tunahitaji hapa wanachama tufike hata milioni 5 tu. Wanayanga tukiwa milioni 5 watu wote tuna kadi za wanachama. Tajiri akija kuwekeza hapa hela ataangalia kwanza wanayanga ambao wameweka 29 wako milioni 5. Ukizidisha hela yake, piga thamani ya jengo na uwanja utakao kujengwa na rais wetu hapa Engineer Hersi Said, ndio utapata thamani ya klabu, ndio mwekezaji aje kuweka hela yake. Yeye Magoma kaeka shilingi ngapi? Anaweza kumnyosha Aziz Ki chai asubuhi?
Magoma
Anaweza kumnyosha Azizi au Dennis Nkane anaweza kumnyosha chai?
na Magoma anaitaka timu apewe yeye.
Shekhe, sasa ngoja si tukwambie.
Simemsikia Simon? Magoma anataka timu.
Yes, Yanga na anajiamini Yanga Afrika.
Anaitaka timu.
Yes, anajiamini Yanga Afrika. Aje makao makuu, sisi hapa wanachama wa Yanga tuko. Tumekaa hapa tunamsubiri aje apewe makaratasi ya Yanga. Wala tumponzi.
Mkabidhi timu.
Shekhe, yes, anajiamini mwamba kwa sababu hayupo, hatumuoni akija hapa. Aje makao makuu. Sisi wana Yanga tumekaa hapa, mwana Yanga mwenzetu. Yes, anajiamini mwana Yanga mwenzetu. Anaitaka hati miliki ya jengo la Yanga. Aje hapa akabidhiwe hizo anazozitaka, anazotaka kukabidhiwa. Sisi wananchi tupo, tutamkabidhi. Wala sio rais wetu. Injinia aendelee na shughuli zake, aendelee tena kuihudumia Yanga vizuri na wala sio na matatizo. Tuko nyuma yake kibabe kabisa. Rais tunaye na tunatamba naye, akae ajue, yani rais tunaye na tunatamba naye. Yeye kama anategemea mkutano mkuu wa wanayanga, wanachama wote wawe tikatika. Wanachama sasa hivi tuko 80,000. 80,000 tunakaa uwanja gani? Wewe Mwamposa tuna watu wengi pale, watu 2000 uwanja hautoshi. Tunakaa wapi? Twende tukakae. Si wenyewe tumekubaliana kwamba huyu atatuwakilisha, huyu atatuwakilisha na watu wanaenda. Kwani ndio mkutano wa kwanza ule?
Na Godi Magoma amenukuliwa sehemu anasema ataacha chokochoko siku Yanga watakapomthamini kujua mchango wa Magoma na mfanye naye kazi.
Yeye nani? Yeye nani?
Anataka kufanya kazi na Yanga.
Yeye nani?
Mpeni nafasi.
Yeye nani?
Mpeni nafasi.
Nafasi yake ni moja tu. Ajisajili kuwa mwanachama wa Yanga, aje hapa awe mwanachama, aanzie huko kwenye matawi.
Anataka uongozi Godi.
Shekhe, mimi nikuulize swali. Yeye amesema haitambui katiba ya Yanga leo, na amezungumza, ameulizwa kiongozi wa Yanga ni nani, amesema Rais Engineer Hersi Said. Yaani katiba haitambui, lakini engineer anamtambua. Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unamtambua Yesu?
Namtambua.
Unaitambua Biblia?
Naitambua.
Sasa kama yeye anaweza akasema anamtambua Yesu lakini Biblia haitambui, au anamtambua Muhammad alafu msahau Qur'ani haitambui. Hivi huyo mtu wewe unamuelewaje? Yaani mkoja mimi nakuuliza, yani huyo mtu mwenye wenge la namna hiyo, yani msaafu hautambui lakini Muhammad anamtambua.
Mnamzungumziaje sasa wana Yanga? Ila
Biblia haitambui lakini Yesu anamtambua. Yaani wewe katiba ya Yanga ambayo ndio mwongozo kwa klabu yetu, wewe uitambui, ila rais ambaye amewekwa madarakani kupitia katiba hiyo, wewe huyo unamtambua. Huyo mtu sio mzima na wala sio mtu wa kumzingatia. Ni nyinyi tu waandishi mnataka kumpa airtime. Sisi tunamweleza. Sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tunamweleza Magoma kokote alipo, hii Yanga hii sio ya mtu mmoja.
mnamwambia Magoma.
Jina lililotoka kwenye klabu hii la kwanza ni Young Africans. Tafsiri yake kwa Kiswahili sahihi ni vijana wa Afrika. Hii timu sio tu ya kwake anapojua yeye hapo amekaa sio hapo Kagera, si Mwembe Chai, Mburahati.
Na anasema yuko Yanga zaidi ya miaka 35.
Shekhe, wakati Yanga hii ina miaka zaidi ya 80 sasa hivi tunavyozungumza, walioanzisha klabu ya Yanga anawajua walipo saizi. Anajua walipo. Shekhe anaenda kumshtaki Mama Karume. Mama Karume kajenga hili jengo na mume wake. Shekhe, wametoa hela zao.
Magoma anachezea moto Magoma.
Anapopatafuta sio pazuri shekhe, unatekenya roho za zaidi ya milioni 60 za washabiki wa Young Africans bara la Afrika zima.
Na wana Yanga mnasimama na injinia.
Asijichanganye, na kama anajiamini anajiona mwamba, tuko hapa siku tatu tunampa. Sisi hapa tunampa siku hizi, aje makao makuu na hizo chokochoko zake anazoendelea nazo, aje hapa sisi tumkabidhi mashabiki, tumwambie wewe kweli unaweza na timu tunakupa wewe.
Nenda nayo hii.
Kama anaamini yeye mwamba, aje hapa Jangwani. Lakini sisi tumechukizwa na kauli zake na tunaendelea na utaratibu wetu ule ule. Saizi tuko bize na wiki ya mwananchi na maandalizi yetu ya timu kuelekea CAF Champions League.
Asituvuruge. Kama amejiona ameshindwa kuwa mwanachama halali wa Yanga, aende akashabikie Tukuyu, sijui Lipuli huko, ziko timu nyingi za kushabikia.
Godi, niambie sasa wana Yanga mnazungumza nini huko kwenye magrupu yenu, kwa sababu najua mna magrupu huko mnajadili mambo mbalimbali. Mnazungumza nini juu ya Magoma? Kwa hiki alichokifanya
Wana Yanga sisi kwanza tulikuwa tunasubiri kauli kubwa kutoka kwa viongozi wetu ambao tumewapa madaraka. Na viongozi wako kwenye vyombo vya sheria, wanaendelea na sheria. Sisi tuko tuna amani, tunaendelea na michakato mingine ya timu. Hapa tuna hajayumbisha tena, ikiwezekana viongozi wetu kesho atindue jezi, waone tikatika ya wananchi hapa tutakavyoitika kuja kununua jezi.
Magoma hajayumbisha?
Tutaendelea na utaratibu wetu ule ule wa maisha yetu ya raha na furaha. Yeye tumemwambia kama hayuko tayari, siku zake ni hizi. Zikiisha hizo tusimsikie, tukimsikia anatafuta kesi zingine sasa.
Na wapinzani wanasema hii ndio ishara yenu ya kwanza ya kuyumba, sasa mmeanza kupotea.
Godi.
Hao madunduka lazima, kwa sababu wao furaha yao ni kuiona Yanga ikiharibikiwa, sio kuiona timu yao ikifanikiwa. Wakati klabu yetu sisi raha yetu ni kuiona Yanga ikiwa na mafanikio zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye bara hili la Afrika. Hayo ndio mawazo yetu sisi. Ndio maana unaona tumekubali mfumo wa mabadiliko. Sasa hivi timu inavyoendeshwa Afrika hili zinaendeshwa timu hizi Yanga na National Ahli. Mwangalie National Ahli alivyofanikiwa. Yale aliyofanikiwa kwa National Ahli ndio sisi wana Yanga tumekilenga. Ndicho tulichokilenga. Kwa hiyo tumeenda kujifunza La Liga. Aelewe gharama zilizoenda kutumika La Liga, aelewe.
Magoma aelewe.
Yani haikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi focus yetu ni mabadiliko kuelekea kwenye timu yetu nzuri ambayo ni ndoto ya Waafrika wote. Waafrika wote ndoto yao ni timu moja tu, Young Africans. Hii ipo kwa ajili ya bara lao. Magoma alikotekenya, katekenya bara la Afrika.
Godi
Hajatekenya kitongoji, katekenya bara la Afrika. Shekhe, sisi tuna tawi la Yanga South Africa, tuna tawi la Yanga Zambia, tuna tawi la Yanga Kongo. Sasa hivi mpaka huko Marekani sasa hivi.
Umesahau Kenya.
Shekhe, nimekwambia katikisa bara la Afrika, nielewe vizuri. Sasa kama ametekenya bara la Afrika na yeye anakaa kwa nguvu ya kula kwa shilingi 2000 kwa siku, asichezee hizo akili za watu wengi ambao watu wamewekeza mahaba yao kwenye moyo kabisa kutoka kwenye klabu hii. Watu wamejitokeza hapa kidogo tu, wamejitokeza. Hebu piga picha kwamba ndio tuambiwe Magoma amekuja, itakuwaje?
Wana Mnaruka naye Godi.
Sasa Godi Magoma anasema kwamba yeye kashapewa vitisho vingi sana, na yeye juu ya hili msimamo wake bado ni ule ule. Unampa ujumbe gani Magoma popote?
Nimemkaribisha, tumempa siku 3 sisi mashabiki. Yaani viongozi walilolifanya wamefanya kwenye uongozi wao. Sisi mashabiki ambao na sisi ni tunaipenda Yanga kama yeye anavyoamini anaipenda Yanga, aje makao makuu tumkabidhi jengo. Yeye kama anajiamini mwamba na anaamini anaweza kuiongoza Yanga Afrika, maana yake kwanza tutampa kazi ya kwanza, amtafutie Dennis Nkane chai ya asubuhi, anywe chai ambayo alikuwa anakunywa Dennis Nkane ya Vikitauni. Akiliweza hilo tutamkabidhi timu hapa kilo safi kabisa, wala bila shida, wala tuna tatizo naye. Yes, Yanga bwana, aje ihudumie Yanga. Maanake sisi tumepata mtu ambaye anaweza kuiwekezea Yanga fedha. Shekhe, Afrika hii kummiliki Aziz Ki kwenye timu moja na Chama na Prince Mpumelelo Dube sio jambo la kawaida. Timu ambayo ina Djigui Diarra goalkeeper nambari 1 national team Mali, anadaka mpaka mashindano ya AFCON, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kama Magoma anaona anaweza kumudu gharama za uendeshaji za klabu yetu, yeye aje. Sisi wanachama bwana tunampa siku 3 aje hapa makao makuu ya Yanga. Akishindwa aendelee na shughuli zake, kwa sababu hatutaki mambo ambayo yanaendelea mtandaoni. Sisi tunataka tuonane, bwana Magoma uje kama ulivyokuwa unafanya miaka mingine, kwa sababu tulikuwa tunakutana naye kwenye mikutano. Sasa hivi hatumuoni. Kwanza mimi mwenyewe binafsi yangu, kwa kuwa nilikuwa simuoni na nilikuwa najua anaipenda Yanga, sasa hivi mimi nikaa najua tayari ametangulia mbele zake, kumbe bwana yuko hai. Basi aje tuonane naye.
Unamjua?
Shekhe, mimi namtambua, sio namjua, namtambua vizuri, na nilikuwa naamini ndugu yangu kwa jinsi alivyokuwa anaipenda Yanga Afrika, nikajua huyu shekhe yuko hai, kumbe hayuko, kumbe yuko hai na anafanya mambo yake ya kimya kimya.
Yupo anakimbizana Kisutu huko.
Aje, yani wala hatuna na wangetuambia mahakamani pale Kisutu kesi lini na sisi tushiriki. Sasa si timu yetu bwana.
Mwende na wananchi.
Watu waambie wananchi tujae pale Kisutu tusikilize kesi.
Huku Magoma au Yanga?
Sasa kesi ilikuwa inaendelea vipi? Kesi ya Yanga inaendeleaje na wanachama tukwa tujui?
Wale waliogushi zile saini za Mama Karume kwamba serikali
Ule msala ni mzito shekhe.
Godi Magoma mnamtazama kama mtu aina gani Magoma?
inawatafuta.
Kwanza kugushi nyaraka saini za mama, yani mama wa taifa la Zanzibar, Ni kesi nzito sana, yaani amejitafutia matatizo. Namuonea huruma ndugu yangu kwa tamaa zake binafsi, kwa sababu ukizungumzia kugushi saini ya mtu mzito, shekhe, hata wewe mtu akigushi saini yako sasa hivi, hiyo ni kesi.
Mimi nammaliza.
Namuonea huruma, namuonea huruma, namuonea huruma tena. Kama itampendeza atafute namna ya kuzungumza na wananchi, awatake radhi.
Shukrani sana.
Asante sana.